Mawifi zangu wanakaa mbali, wakawa wanamwangalia bibi yao, mimi ndo nilikuwa nampikia bibi na kumfulia nguo. Nikamshika, saa zile damu sasa zinatoka mkononi, nikaenda nikamshika, ile namshika hivi, akaja ndo akanichoma cha hapa kwenye moyo. Naitwa Jenifer Hilary Swai. Mnamo tarehe 31 saa 1:15 jioni nilikuwa nimetoka kwenye biashara zangu za uuzaji wa ndizi. Nauzaga ndizi huku mjini na bango ndizi mbivu. Nimekuja nikafika nyumbani kwangu nikakuta mume wangu hayupo. Nikakuta watoto, nikawauliza baba yuko wapi, akasema baba hajarudi. Nikaingia jikoni, nikawasha moto, nikawa nimeleta makanyagio ya kuku na vichwa. Nikavibandika vikawa vinachemka, nikakatakata mboga. Ile nakatakata mboga wakaja yeye mume wangu na baba mmoja anaitwa Baba Regani. Kwa baba akanisalimia, mume wangu akaingia ndani, sijui alichukua nini akampa yule baba. Akaniuliza umetoka wapi? Nikamwambia si nilikuaga asubuhi kwamba ninapeleka ndizi. Naenda kuhesabu ndizi kwa jirani nipeleke mjini tupate chochote kitu. Akanambia ndo umerudi? Nikamwambia ndio, ndo nimerudi muda sio mrefu, ndo napika. Akaniambia haya. Akaingia ndani akatoka. Akaniambia hizo ndizi ulikuwa unamuuzia nani mpaka saa hizi? Nikamwambia kwani sasa ukiwa unabeba ndizi unatembeza unajua unamuuzia nani? Akaniambia kwanza nilishasema usipike kitu saa hizi. Nikamwambia kwani hata imeshafika saa 1:30 si bado? Saa 1:30 ni bado na watoto wanavyolalamika njaa. Na ningekuwa na chakula kuanzia asubuhi singekuta nimepika. Akaniambia epua. Mtoto wangu wa kike akachukua kauli akamwambia baba, sasa tuepue mboga hata haijaiva tunaenda kupikia wapi? Au umeanza tena tuende kupikia kwa majirani kama kawaida yako? Akamwambia umemjibu nani? Akamwambia hapana baba, mama amechoka. Na sisi tunasikia njaa, nimetoka shule, tunasikia njaa na watoto huku barazani wanasubiria chakula. Akaingia ndani. Akaniambia nisubirie hapo. Mtoto akatoka akakimbia. Akaja na panga mara ya kwanza. Nikachukua ile mboga nikampa mtoto kwa jikoni hivi kwa chini. Mtoto akakimbiza ile mboga ndani, akafungia dogo zake ndani, akamwambia kaeni huko huko ndani msitoke. Mimi nikasikia kama masiara. Nikamwambia mtoto leta maji ya ugali tubandike. Akamsema hamna ruhusa. Nikamwambia utanifukuza hivi huku nyumbani kutokupikia huku nyumbani mpaka lini? Kanambia sufuria nitakuja kuvunja vunja. Nikamwambia ulishazoea kuvunja vunja zote, sasa hivi hata ni majirani wamenisaidia tena. Umeanza tena? Kanambia subiria hapo. Akarudisha panga ndani. Kweli alipokuja tipu ya pili sikujua amekuja na nini. Nikatoka nikapanda hapo jikoni kwangu ni pafupi, nikapanda nikarukia upande wa pili. Hapo jikoni kwa kuna kitu kama masago. Akachukua yale masago akakaa kule jikoni. Mtoto wangu wa kike akapiga kelele, Baraka, njoo baba ameanza tena fujo huku nyumbani. Mtoto wangu Baraka ambaye babake amemfukuza nyumbani ndo akaja. Alipokuja yeye akawa amesimama tu pembeni. Mtoto wangu wa kike akawa anapiga kelele, nikamwambia acha usipige kelele, hebu tuone anafanya nini. Kwa hapo nilipokuwa nimesimama kwa kuna tofali hapo zimepangwa hapo. Akanikimbilia. Aliponikimbilia mimi nikaona vile yuko mikono mitupu. Kana namulika na tochi ya simu, alikuwa mikono mitupu, sikujua kama amebeba kisu. Akaniambia kwani unataka nini? Nikamwambia kwani mimi simekuambia ni ugali wa watoto napika jamani, wajala kuanzia asubuhi. Au kwa vile umeshashiba ndio maana. Akaanza kutukana matusi ya nguoni mengi tu. Nikamwambia mimi nilishazoea, ningekuwa sijazoea ungenipa shida. Ila ananikimbiza hivi. Yaani ukiniuliza nini kilichotokea hapo katikati sitaweza kujua.
Amenikimbilia nikaweka mkono hivi. Akanichoma kisu cha kwanza. Mtoto akaniambia mama hicho kisu, hicho kisu. Nimeenda kuweka mkono hivi akachoma pap. Nikamwambia kweli unaniua? Akaniambia nitakuua kabisa namna hiyo damu yako. Baraka amekuja, ameenda amechukua fimbo anakuja hivi. Akamrudia Baraka akamnyang'anya ile, nakimbia ile matofali akaniteka, nikafanya tena hivyo akanichoma cha pili. Nikaanguka chini. Hapo nyumbani tupo karibu na baa. Sasa makelele yako kule, miziki inaimba kule, hata watoto akipiga ukunga hamna mtu anayesikia. Akaja akanichoma tena kisu kingine cha hapa kwenye paja. Alivyonichoma kisu cha kwenye paja akakichomoa. Amekichomoa, nikaenda nikamshika. Sasa zile damu sasa zinatoka mkononi. Nikaenda nikamshika. Ile namshika hivi, akaja ndo akanichoma cha hapa kwenye moyo. Ndo sasa huyo mtoto wangu wa kike ndo ametoka kumuita mtoto wangu wa kiume mkubwa kwenye nyumba ya jirani, alikuwa anapoza huko ulezi. Anafanya kibarua cha kupoza ulezi huko baada baba yao kuwakimbiza nyumbani. Mtoto wangu yule wa kiume Baraka alivyoona kile kisu kiko hapo ndo akaja akanichomoa. Nikiwa nimelala pale chini ndo ule mtoto wangu mkubwa wa kiume ambao ana miaka 18 alomfuata kaka yake. Ndo akawa amemshika baba yake anakimbizana naye maeneo ya mferejini. Ndo akanichomoa kile kisu. Wale watoto wangu wadogo ndo wakakimbilia kule barabarani kwenda kuita majirani sababu walikuwa hawasikii kile kelele. Wakakimbia wakaenda kuita majirani, ndo watu wakaja. Walipokuja wakaniangalia. Kukawa kuna baba mmoja anaitwa Msele na baba mwingine alikuwa amehamia hapo jirani hapo kwa Mateiroki, ndo akakimbia kwa Msele akaenda kumwambia tutapata wapi gari tumpeleke mke wa Chami hospitali, mume wake akamchoma visu. Ndo ala baba akafanya ukarimu akapiga simu, haisi katoka Kirima. Ndo nikaja kupakiwa kwenye gari, ndo nikaletwa hospitali.
Na ukatili huu wa kupigwa mara kwa mara kwako wewe ilisha kutokea mara ngapi ndani ya familia yako?
Hili ni tukio la tatu. Tukio la kwanza lilifanya tukiwa tunakaa Kibosho Road kwa baba mkwe wangu kabla tujahamia Boro. Alinipiga. Alikuwa ni mgomvi hivi hivi. Huwa hapendi ushauri. Hata mdogo wake kimshauri chochote hapendi ushauri wa mtu wa aina yoyote. Yaani mtu wa aina yoyote hapendi ushauri wake. Nikiwa natoka ndani amenipiga kipigo kikubwa sana, watu wamebomoa mlango wameshindwa. Nimepata chance nikakimbia ndani. Nakimbilia nje akanichukua mawe akawa ametoboa huku kichwani na alama za mawe alinitoboa na mawe. Nililazwa hapa hapa Mawenzi hodi hii. Nikapata nafuu, nikaondoka nikaenda nyumbani kwa mama yangu. Nyumbani kwa mama yangu wakaja kuniomba mashemeji zangu, wifi zangu, sababu kulikuwa kuna bibi mzee kule nyumbani. Mama mkwe wangu ni marehemu, aliniacha mama mkwe wake na mimi ndo nilikuwa namwangalia. Kulikuwa mna msaidizi mwingine wa kumwangalia. Bibi alikuwa ananitegemea mimi sababu alikuwa anajisaidia hapo hapo. Kula alikuwa ananitegemea mimi nimpikie. Mawifi zangu wanakaa mbali, wakawa wanamwangalia bibi yao, mimi ndo nilikuwa nampikia bibi na kumfulia nguo na kumfanyia usafi wa kila kitu. Wakaja kuniomba na bibi akapiga simu akaniomba, akaniambia mama Amani, naomba urudi nyumbani, nitakufa, njoo niangalie tu. Kwa huruma ile bibi nikarudi tu nyumbani. Nikaenda Na kumwangalia bibi mpaka bibi alivyokufa. Tukio lingine lifanyika tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka jana, mnamo wa saa 3 usiku. Aliingia juu ya ceiling board tukiwa ndani tunakula, wala tukujua amekuja saa ngapi. Tulivyomwona ameingia juu ya ceiling board, tumeshtukizia tu hivi, tumeangalia akaruka chini, tukafungua mlango tukakimbia. Akanifuata nikiwa navuka mferejini, akanikata hapa. Aliponikata akakimbia. Nikatibiwa na ndugu jamaa na marafiki na mashemeji zangu na wifi zangu wakanitibu. Nikawa sijaondoka pale nyumbani kwa sababu watoto wangu watatu walikuwa hawajatahiriwa, ndio nilikuwa najipanga kuwatahiri. Ikabidi wifi zangu wakanisaidia na shemeji zangu wakanisaidia kutahiri wale watoto wawili, akabakia huyu mmoja ambaye hajatahiriwa, ndo alikuwa anajipanga amalize mitihani ya form 2 ni mtahiri mwezi huu, na amemaliza mtihani leo, ndo hiki kimenikuta.
Na ugomvi wenu baina yako na mume wako ulishafikisha kwa upande wa wazazi wa kwake?
Nilishafikisha sana, sio kulalamika mara moja wala mara mbili. Ndugu zake wanajua sana, mashemeji wanajua, hamna mtu ambaye hajui kwenye ukoo wa Chami kwamba kiasi ambacho ndugu yao ananinyanyasa. Wengine wananiambia ondoka, wengine wananiambia vumilia kwa ajili ya watoto. Navumilia tu kwa ajili ya watoto wangu. Pale nyumbani kwetu ni mali duni, mama yangu hana uwezo wowote. Kila akinifanyia ukatili wa kila aina, mamangu ndo ananisaidia. Hata baadhi ya shule mama ndo ananisaidia. Hapa nilipo naongea hivi, mtoto wangu aliacha shule kwa sababu hana mtu wa kumlipia ada ya shule. Ameacha shule mtoto wangu wa kwanza. Hata huyo wa kiume wa pili ameniambia, mama, nikimaliza mitihani ya form 2 mimi naacha shule, sitaweza kuendelea kukuchosha. Na watoto wawili bado hawajaandikishwa shule mpaka sasa hivi. Walikuwa wanatakiwa ingie la kwanza mwaka uliopita kuingia, hawajaandikishwa shule mpaka sasa hivi. Nilikuwa nafuga mbuzi zangu hapo nyumbani, shule imekuja imenibambua, shule ya sekondari, shule ya msingi, zile mbuzi zangu zimeondoka hivyo hivyo. Nilikuwa na nguruwe zangu nafuga pale nyumbani, akanifanyia haya alionifanyia, akachukua zile nguruwe zangu akachinja.
Sasa wakati wa ugomvi huo mume wako huwa anakuwa kwenye hali gani?
Saa nyingine anafanya makusudi kabisa hata kunipiga pamoja na watoto. Anafanya ukatili pamoja na watoto, nakuta hata hajanywa pombe. Narudi nalalamika kwa shemeji zangu. Shemeji zangu wananiambia, mama Amani nifanyeje? Baba Amani tumeshaongea naye asikii. Wifi zangu anasema tumeshaongea na baba Amani asikii. Sijui hata utafanyeje wifi yangu, sijui utafanyaje shemeji yangu. Naambia nitavumilia juu ya watoto mpaka lini? Na ameshasema lazima ipo siku ataniua. Akaniambia kaa naye mbali. Nikiangalia kuondoka nyumbani kwa mama, wale watoto wangu shule. Mimi ni mtu wa kwenda kuhesabu ndizi kwa watu, unaenda kuhesabu ndizi za 10,000 unapata 13,000.
13,000 unatembea saa nyingine na mguu mpaka nyumbani. 3,000 ndio unafanya na matumizi. Unaenda unaomba unga kwa watu, siku nyingine umepata hela unanunua sado wa mahindi. Angalieni kama mahindi alivyopanda sasa hivi. Unanunua unga wa 1,700. 1,700 ukiwa na watoto wa familia, watoto 6 unafanyaje? Hata siku hiyo nilikuwa nimetoka mjini kwa nimenunua unga pale mjini wa 1,700. Ule unga ulikuwa kwenye karatasi, alichukua akamwagia kule jikoni wote. Watoto walibaki na mboga. Nilipoondoka ndo Msamaria mwema akajitokeza akawanunulia watoto mchele ndo wakala.
Mume wako anafanya biashara gani?
Hana biashara maalum. Hapo nyumbani tuna bucha lilikuwa hapo, alikuwa anachinja nguruwe. Anachinja nguruwe ndo alikuwa anauza, lakini ana biashara maalum. Yeye anategemea kupokea kodi ya nyumba Kibosho Shaini. Siku akipokea tunapata shida sana sana, sio kidogo sana. Na pia hata kuna siku alishanifanyia ukatili hivi hivi, akataka kuunguza mpaka nyumba. Nikaendaga nikaripoti kituo cha polisi Moshi mjini, akakamatwa, akatoa fujo kule ndani, akapigwa sana. Aliyekuwa mpelelezi wa kesi yake anaitwa Lucy. Lucy akanipigia simu akaniambia njoni mchukue ndugu yenu mpeleke hospitali kwani amepigana sana huku ndani akapigwa. Tukaenda tukamchukua akapelekwa hospitali na ndugu yake. Ndugu yake akapewa amri na Lucy aweze kuniangalia na endapo akileta fujo yoyote aweze kumkamata. Kwa kweli akaendelea na fujo zake, nikawa namlalamikia shemeji yangu hivyo hivyo. Shemeji yangu akawa anajitahidi kukaa na kumweka na kumuelimisha, lakini hakuelewa, kutaka kuelewa chochote. Akiambiwa kitu sasa hivi na sasa hivi anarudia kile kile.
Hiyo nyumba anayoipokelea kodi Kibosho Shine ni ya nani?
Ni ya baba mkwe wangu, urisi. Ni urisi wa baba mkwe wangu ndo aliacha. Na hii tunaishi pia ni baba mkwe wangu ametujengea.
Mimi nikupe pole sana, pole pole mno. Na unaiambia nini serikali sasa?
Naiambia serikali tuangalie. Sisi wanawake tunaonyanyasika kwa wanaume. Nawaambia wanawake wenzangu waangalie ukatili uliofanywa na mwanaume. Kama sio kudra za Mwenyezi Mungu ungekuta mimi nimekufa. Na ningekufa siku kama leo watoto wangu sijui wangebaki kwenye mazingira gani. Kwa sababu 5% naoka pale kwa mwanaume kwa sababu ya watoto. Naomba serikali inisaidie. Mamangu na kipato cha chini sana. Na watoto wanaosoma, watoto wangu wana akili sana shule lakini hawana sapota yoyote. Hapa nilipo na watoto wawili bado hawajaenda shule. Hata ambao walioko shule wanakaa shule tu basi.
Naitwa Upendo Hilary Swai. Jenifer ni dada yangu. Kwa kweli hivi vitendo vimekuwa ni vingi sana na vimekuwa vikikisiri sana, hasa kwa dada yangu. Mwanaume sielewi, natamani sana achukuliwe sheria, yaani sheria ichukue mkondo wake ili iweze kumfikisha mbele ya mahakama, haweze kuhukumiwa kwa hili, maana limekuwa ni tatizo la kujirudia kila wakati.
Lakini tatizo hili kwa dada yako si mara ya kwanza, imeshatokea. Hii hapa ni mara ya tatu sasa. Nyinyi kama ndugu zake mlichukua hatua gani pale mlipoona mara ya kwanza kafanywa ukatili, mara ya pili kafanywa ukatili?
Mara ya kwanza alionywa akasema kwamba hatorudia tena. Mara ya pili pia tuliona kwa sababu ni wazazi wana watoto kwamba Yawezekanika tu kuna kitu kiliingilia katikati na haikuwa tatizo kubwa kama kwa sasa, ila sasa imekuwa ni tatizo kubwa zaidi.
Nimepata taarifa kwamba kuna mwanaume mmoja amemchoma mke wake kisu, na inasemekana kwamba kisu hicho kimeingia kwenye kinakaribia kwenye ini, na tukio hilo lilitokea tarehe 31 mwezi wa 10 Jumatatu, na huyo mama yuko Mawenzi, nawe ni mwenyekiti wa kijiji hicho, tuthibitishie.
Ndio, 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 ndio. Ni kweli hata taarifa hizo mimi nilizipata kwa sababu hakuna ambaye ameshanipa hizo taarifa moja kwa moja, kwa sababu mimi kama kawaida taarifa hizo baada ya kutokea tukio hilo lazima ningejulishwa kwamba kuna tukio lililotokea. Kwa hiyo wahusika wa kunipa taarifa, mimi niliona gari tu imeenda imemchukua mtu aliyeumizwa ambaye ndio mke wa huyo bwana aliyemuumiza mke wake, akawa anakimbizwa hospitali. Kwa hiyo taarifa hizo sikupata moja kwa moja kwamba kuna tukio kama hilo lilitokea.
Gari la polisi. Lakini mheshimiwa mwenyekiti, gari la polisi linakujaje kwenye kijiji chako pasi wewe kufahamu?
Ndio ninachokuambia, sio mimi kufahamu naweza kusikia, lakini mimi ni sio Mungu niseme naweza nikajua kitu ambacho kinatokea. Si lazima ningejulishwa. Hakunijulisha.
Lakini huyo mwanaume na huyo mwanamke ni wakazi wa kijiji chako.
Ni watu walikuwa wanaishi sehemu nyingine wakaja wakahamia eneo hilo.
Mama anaendeleaje?
Nasikia anaendelea vizuri.
Na ni nani aliyekuambia kwamba anaendelea vizuri?
Ni wale majirani pale.
Kwa hiyo wewe hujawahi kwenda tangu tarehe 31 kumfuatilia mwanakijiji wako.
Hapana, sijawahi kwenda.
Mtuhumiwa aliyefanya kitendo hicho,
Mtuhumiwa aliyefanya tukio hilo amekimbia baada ya sisi kumfuata ili akamatwe, lakini hakuonekana mpaka hadi leo.
Tulipompokea yule mgonjwa alikuwa na hali mbaya kutokana na kushambuliwa kama alivyojieleza na kitu chenye ncha kali, na akaumia tumboni, akawa anatokwa na damu na kwenye mikono na kwenye miguu. Kwa hiyo alikuwa na hali ambayo sio nzuri.
na kwa sasa hali yake inaendeleaje, dokta?
Kia siku ile na tukamweka odini kwa uangalizi wa karibu sana, ambapo tulihisi kwamba kwa kile kitu kilichoenda tumboni au ncha ambayo kilimtoboa tumboni anaweza akawa na madhara makubwa. Kwa hiyo tukawa tumekaa naye kwa uangalizi wa karibu, lakini jinsi muda ulivyokuwa unaenda mara kwa mara ilikuwa anaendelea vizuri, na mpaka siku ya leo anaendelea vizuri, na tumefikia mahali ya kuona sasa anaweza akaruhusiwa kwenda nyumbani.